Shirika la Leba Duniani ya ILO limebainisha kwamba visa vya ulanguzi wa watoto wa kike wenye umri mdogo vimeongezeka kutoka taifa la Uganda hadi hapa nchini. Meneja wa mipaka ya shirika hilo Grace Mbanya anasema kwamba watoto wengi wa kike wenye umri wa chini ya miaka 18 kutoka Uganda ndio waathiriwa wakuu, kwani huingizwa humu nchini kinyume cha sheria ili kufanya kazi za nyumbani. Watoto hao wanasafirishwa nchini Kenya kupitia mpaka wa eneo la Busia.
For child labor is. When are we supposed to have ended child labor? So, eh? Durban. It is as if over time, for 1.5 years, we've been engaging with the county assembly officials. They've now brought on board the county commissioner's office and the heads of departments, as well as the NGOs that work in Mombasa, for us to come together and think about how we are going to carry this process forward.
Tumesema ya kwamba hapa Mombasa tuko na culture ambayo tunajaribu kusensitize watu waache culture ambayo ni ya alms giving in the streets. Kwa hivyo hata tukitoa watoto na watu wa Mombasa wanaendelea kupeana alms katika mitaa, wengine watakuja tu. Kwa hivyo imekuwa jambo ambalo ni kizungumkuti sana, kwa sababu hata tukitoa watoto wengine wanakuja. So tunataka kufanya ama kushikana sisi zote tuweze kuhamasishana na tuweze kusema ndio tutatoa watoto, lakini na nyinyi watu wa Mombasa waache kupeana arms.
Wakazi wa mitaa ya mabanda.